Hivi ni zawadi gani ambayo umeshawahi kupewa na mtu wako wa karibu, mpenzi wako, rafiki, pale inapofika kipindi cha birthday? Katika hiyo zawadi, zawadi hiyo ilikuwa na thamani gani? Ukiachilia mbali thamani kwamba zawadi ni zawadi, kila zawadi ina thamani. Tunazungumzia mfano kama amekupa simu ilikuwa na thamani gani au simu aina gani? Nataka nikujuze, Zuchu, msanii wa muziki kutokea WCB, amempatia zawadi kubwa sana bosi wake ambaye pia anahusishwa kutoka naye kimapenzi, anaitwa Diamond Platnumz, ambaye siku chache zilizopita alitimiza miaka kadhaa na ilikuwa ni birthday yake. So Zuchu leo hii akiwa ametangazwa kama nominees wa tuzo za MTV EMA, Diamond Platnumz naye kaamua kureveal hiyo zawadi ambayo alikuwa amepewa na Zuchu. Ameachia video ambayo inaonyesha Zuchu alikuwa amechukua moja kati ya picha pendwa sana kwa Diamond Platnumz na moja kati ya picha ambazo zinatumika sana kwenye mambo mbalimbali ambayo ni ya Diamond Platnumz, na ameenda kuidesign kile kichwa kile ambavyo Diamond Platnumz anaonekana, kaenda kuidesign muonekano mzuri, cheni fulani hivi nzuri sana ambayo Diamond Platnumz kapatiwa na msanii wake Zuchu. Unaweza ukatazama hii video jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anakabidhiwa zawadi hii na Zuchu, na kikubwa zaidi ile moment jinsi ambavyo Zuchu mwenyewe alikuwa surprised kwa sababu alitoa oda na cheni hiyo imetengenezwa kwa miezi miwili, yani kwa ni oda ya miezi miwili. Na kwa taarifa tu nikwambie hiyo cheni ina thamani ya shilingi zaidi ya milioni 20 za Kitanzania. Zuchu kaamua kuvunja kibubu akamnunulia bosi wake cheni. Na nimependa sana jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Diamond Platnumz baada ya kupewa hiyo zawadi na Zuchu, Diamond bana ameandika maneno haya hapa: maneno hayawezi elezea shukrani yangu kwa hili Zu, nisije nikateleza kuandika waandishi wakapata kutoa story bule, afu akaweka emoji kama cha kurudi nyuma nakimbia vile, ila jua na kushukuru sana na siku zote utaendelea kuwa pale. Afu akamtagi official Zuchu pale kwenye video pale moment fulani, ila kiuhalisia hii video bwana ukiangalia kweli yani mtu na bosi wake tu jamani, mbona hatuelewi? Lakini Diamond usifanye tu mambo official jamani. Kwa nini tupeane stress kila siku sisi kukufikiria vitu ambavyo pengine sio kweli au vya kweli? Kwa nini tupe shida? Tuambie ukweli, unaishi au uishi? Kuna mtu bwana anampenda Zuchu, unaweza kukuta huko anashindwa kuja kutoa mahari kwa Zuchu kwa sababu anajua labda pengine unaishi, big boss unaishi. Sema tu ukweli basi. Lakini kama sio mpenzi wako, mbona kuna moment fulani zinakuwepo hapa kidogo zinahuzunisha moyo kwa mtu ambaye anampenda Zuchu kweli, mwambie Diamond sio mtu wake, hawezi kukuelewa. Niambie wewe, utakubali mpenzi wako aishi na mtu kama hivi afu anakuambia tu bosi wangu jamani, bosi wangu sio mpenzi wangu? Mimi siwezi kumuelewa kwa upande wangu, siwezi kumuelewa huyo mtu wa aina hii. So ndio hivyo nikasema nikusogezee hapa kwa sababu napewa nguvu na Gwalabet. Acha nikusogezee hii story ya Zuchu kumkabidhi Diamond Platnumz zawadi nzuri ya cheni ambayo ina picha, kidani chake kile kina picha au sura ya Diamond Platnumz, na zawadi hiyo ina thamani ya zaidi shilingi milioni 20 za Kitanzania, lakini pia imetengenezwa kwa miezi miwili, yani inatengenezwa tu na design na nini, oda ya miezi miwili ndio imekuja kutoka, amepewa hapa kama surprise. Na Zuchu mwenyewe alikuwa hajaiona, alipeleka tu picha, na siku hiyo ambapo Diamond Platnumz anakabidhiwa na huyo designer ambaye ametengeneza hii cheni, naye Zuchu kapata kuiona hapo hapo, na Diamond amefurahishwa nayo jinsi ambavyo alikuwa na ya jamani, mimi nisongee sana. Hebu angalia hii video kweli, hata ungekuwa ungefanyaje? Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.